Zangu wanahabari, tumewakaribisha ili muweze kuchukua tukio hili muhimu ambalo tunalizindua siku ya leo. Tunakwenda kuanzisha GEKUL Cup na Mama Samia Cup katika mji wa Babati kwa lengo la kuibua vipaji. Nilishawahi kufanya jambo hili miaka iliyopita, ilikuwa inaitwa GEKUL Cup, lakini mwaka huu tunaita Mama Samia, Dr. Samia na GEKUL Cup. Tukutane kwenye Jimbo Cup, jambo ambalo litakwenda kufanyika kwa wanamichezo wa mpira wa miguu na wapenzi wa mpira wa miguu katika mji wetu wa Babati. Leo tunazindua, tunagawa vifaa vya michezo hivi. Tuna timu 80 na zaidi ya 86 ambazo zitakwenda kushiriki katika michezo hii. Lakini mji wa Babati una vijiji vyake pamoja na mitaa yake na vitongoji. Tunakwenda kuibua vipaji vya mpira wa miguu katika mji wetu wa Babati. Baada ya juhudi kubwa ambazo tulizifanya, mimi pamoja na wenzangu madiwani wa halmashauri, chama na serikali katika mkoa huu kujenga uwanja wa Tanzanite ambao sasa unatumika na timu zetu za ligi kuu. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali yake pamoja na Chama cha Mapinduzi. Wametusukuma, wametuhimiza tuweze kusimamia michezo kama ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na sasa wanababati chini ya makao makuu ya mkoa huu hapa mjini tumeweza kumiliki uwanja wetu ambao tumeujenga wenyewe kwa nguvu zetu pamoja na wadau. Baada ya kukamilisha uwanja, mnafahamu wenzetu wa TFF chini ya uongozi wa Rais Karia wameridhia uwanja wetu utumike kwa michezo inaendelea ligi kuu. Kwa matukio tushukuru pia TFF kukubali uwanja wa Babati kutumika na timu za ligi kuu ikiwemo Dodoma pamoja na Fountain Gate. Sisi tumechangishana, tumefika hapo tulikofika, tunaendelea na ujenzi, hatujakamilika, lakini tunashukuru wenzetu wa TFF pamoja na Baraza la Michezo la Taifa na Mheshimiwa Waziri wa Michezo Mheshimiwa Ndumbaro wametembelea uwanja huu, wametusisitiza, wametutia moyo, wametupa technical support mpaka hapo tulikofika. Mimi na wenzangu madiwani, kazi yetu ilikuwa kubwa sana kutafuta fedha na kuhakikisha uwanja huo unajengwa. Kuna wakati ilibidi tusimamishe miradi mingine ya maendeleo ili tulipe fedha kwa ajili ya ujenzi wa uwanja. Sasa uwanja umekamilika, TFF tunashukuru, tunaishukuru serikali. Lakini pia tunashukuru wananchi wa Babati kukubali kujenga uwanja huu. Je, tutaangalia tu hizo timu zicheze hapo ziondoke? Hapana, la hasha. Lengo letu pia na sisi tuwe na timu ambayo inacheza ligi kuu. Na tunaifikiaje? Tutaifikia kwa kuibua vipaji huko chini ambako vijana wetu wapo. Kwa hiyo ndugu zangu, tumewakaribisha hapa. Sisi chama pamoja na serikali pamoja na viongozi wa timu tuko hapa siku ya leo. Tunakwenda kuanza mashindano haya na michuano hii katika jimbo zima. Kama mbunge wa jimbo tumepambana, tumeshikana na wadau mbalimbali, tumepata jezi. Jezi hizi tunagawa kwenye mitaa na vijiji vyote vya jimbo hili. Kwa kila kijiji, kila mtaa watapata jezi na mpira. Na hizi jezi mnapoziona zina majina ya vijiji pamoja na timu husika. Kwa hiyo hatutegemei mtu alalamike jezi yake imepotea au anazima jezi ya mwenzake. Kwa hiyo kwa hatua ya kwanza kama mbunge wa jimbo nimewapatia wananchi wangu pamoja na vijana wangu hizo jezi pamoja na mipira, na tunakwenda kuwakabidhi siku ya leo. Kwa mantikio tunawaomba ninyi wanahabari mtusaidie kuhabarisha jamii ya Babati na mkoa huu kwamba tunakwenda kuenzi uwanja huu, tunakwenda kuenzi jitihada hizi za serikali ya Mama Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndio maana katika mashindano haya hatujamwacha nyuma, kwa sababu fedha zake za kutosha pia tumezipokea kukamilisha uwanja huu. Kwa maana tunaita sasa mashindano haya ya Dr. Samia na GEKUL mbunge wa Babati, tunakwenda na madiwani na wenyeviti wetu wa serikali na chama, tunakwenda kuibua vipaji kule chini. Kwa hiyo kila mtaa na kila kijiji tutawapa jezi na mpira, watachuana kwenye vijiji vyao, watatuletea timu za kata, watakusanyana huko, mwenye kipaji yote, mwenye kipaji kupitia kijiji, mtaa, wakichuana watatengeneza kombaini ya kata ambayo itakuwa imeshinda, itakwenda kushindana na kata nyingine. Baada ya hapo tutakuwa na timu ya jimbo ambao ndio heroes wetu, tutawatangaza, tutawamotivate kwa zawadi mbalimbali, lakini pia tumeongea na wenzetu wa Fountain Gate waweze kuwatunza, waweze kuwanacha, kwa sababu wenzetu wale wana academy. Kwa hiyo tutashirikiana nao kama jimbo kuwalea, lakini pia Tuone na vijana wetu wachukuliwe katika jimbo wachezee timu hizi za ligi kuu. Kwa ndugu zangu, tumewaita hapa sasa kwamba tunazindua jambo hili na ratiba tutawapatia. Ratiba hii hapa, tunaanza kutoa hivi vifaa kuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 24, siku 4. Kata zote 8 pamoja na vijiji na mitaa yote, kwa siku 4 tutakuwa tumewafikishia vifaa, ambako Maisaka na Babati na Bagara tutaanza tarehe 21, 22 tutakuwa Bonga na Singe, 23 tutakuwa Mutuka na Nangara, lakini 24 tutamalizia Sigino. Kata zetu zote zitakuwa zimefikiwa na jezi hizi. Hata hivyo, tuna timu zile ambazo tayari zipo katika mji wetu wa Babati, yale makundi maalum. Tuna bajaji, wasafirishaji katika mji huu, kuna timu ya madaktari, kuna timu mbalimbali, VETA na kadhalika, ambao wako hapa wamekuja leo kupokea hivyo vifaa. Kwa mantiki hiyo sasa sisi tutawapa pia vifaa hao, japo ni taasisi lakini ziko katika jimbo hili la Babati mjini. Tutawapatia jezi zao za heshima zao ambazo zina majina ya timu zao na mipira pia watapata, watachuana huko. Kwa hiyo makundi yale ambayo tayari yana exist chini ya BDFA, yale makundi, zile timu watachuana pia wao, kwa sababu wale wameshaiva. Hawa kwenye vijiji tunaenda kuibua, wanaweza wakawa bado hawajaiva vizuri, kwa sababu tunawaibua. Hao watakuwa na laini yao na hao watakuwa na laini yao. Pia tumewasihi wakiweza pia wawe na timu za watoto chini ya miaka 15 waibue. Kila timu ya kijiji, kila timu ya mtaa, basi iwe na timu ya vijana wadogo wadogo waweze kuwaibua, ili tutakapofika basi tuwe na makundi matatu: timu za taasisi hizi, lakini timu zilizotoka kwenye kata pamoja na timu ya watoto wadogo vijana ambao wako chini ya miaka 15. Kwa mantiki hiyo, lengo kubwa la mashindano haya ni kuibua vipaji vya vijana wa Babati na kwenda kutumia uwanja wao ambao wameujenga kwa jasho lao wenyewe. Wasione tu labda timu za ligi kuu wanacheza pale alafu na wao hawajaibuliwa. Kwa hiyo nitoe rai kwenu, mtusaidie, mtushike mikono kwa kutangaza mashindano haya, lakini ninyi mkiwafikishia taarifa hizi, hata vijana ambao walikuwa hawana taarifa watakuwa wamepata taarifa na watakuja kushiriki katika mashindano haya. Kwa hiyo ndugu zetu, karibuni tutangaze pamoja haya mashindano, lakini kubwa zaidi mtusaidie kuhabarisha. Mimi najua.
Tunashukuru Mheshimiwa mbunge pamoja na Chama cha Mapinduzi. Kwa upande wa football sisi tunafarijika sana na jambo hili ambalo amelileta Mheshimiwa mbunge kwa maana ya Mama Samia ni GEKUL Cup 2024. Sisi tumeipokea vizuri.
Kwa maana wanachofanya wao ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini sasa hivi moja ya ajira kubwa ni mpira wa miguu. Yaani mtu ambaye anabahatika kucheza mpira wa miguu akafikia kiwango cha kitaifa, maana yake anapokea mshahara mkubwa kuliko mtumishi mwingine yoyote. Kwa kwanza, kwa namna ambavyo wanafanya mheshimiwa mbunge, maana yake wanaenda kuibua vipaji, ni moja ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini vile vile unapoibua vipaji, maana yake unapunguza ule mzigo wa ajira serikalini. Maana kila mtu anafikiria kuajiriwa serikalini, lakini leo mbunge anaenda anavumbua vipaji. Akivumbua vipaji, maana yake hawa watu kupata timu za kuchezea ligi kuu, maana yake kwa kiwango fulani tutakuwa tumepunguza mzigo wa ajira kwa upande wa serikali.